Wewe unajua mimi nilikuwa wapi?
Nyinyi si mmeanzisha, wewe goli si mmeanzisha.
Bado sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Wewe si mmeanzisha, ngoja. Goli nyinyi si mmeanzisha, mtamaliza wenyewe.
Mtoto mmoja sio mtoto, mtoto mmoja sio mtoto.
Mnanyanyua, nisikilize. Mnanyanyua wewe goli. Goli nyinyi mnanunua timu.
Kuba babeki.
Mmenunua timu jana. Jana mjanunua timu.
Sasa unataka nikupe siri?
Ongea.
Refari wako ulisafiri naye kutoka Tabora mpaka pale asubuhi leo kaondoka.
Kajivunja.
Kajivunja.
Kaenda wapi?
Nyinyi mlikuwa mnategemea kwa pasenti wale. Kajivunja. Uliza refa alichezesha leo ndo yule. Ndo yule.
Refa alikuwa nani?
Nyinyi si mnajua?
Refa alipangwa nani?
Refa umjui?
Nani?
Refa umjui kutoka Tabora?
Tabora nani?
Nani?
Huyo umjui?
Si dada. Si dada yetu.
Umjui? Ngoja nikutafutie.
Dada yenu nyinyi. Si yule dada wewe.
Refa wako anaitwa Huseni.
Si yule dada.
Huseni, Shekhe Huseni kajivunja leo na tumbo la kuharisha. Refari wako wa mchongo huyu hapa. Refari wako wa mchongo kajivunja.
Yuko wapi?
Ngoja nikuonyeshe.
Alichungulia goli.
Alichungulia, anachaje kuchungulia asubuhi tu. Wewe unafikiri hizi kelele za wapigwa mjini ndogo?
Akaona mechi itampalia au?
Ha, mechi kwa shampalia tayari ile. Huyu hapa refari wako kajivunja. Hataki tena swala la kuchezesha mechi za Simba kwa sababu ukichezesha mechi za Simba, Simba akifungwa kazi una. Unakuwa kama Ramadhani Kayoko. Huyu wa leo yenyewe nina mashaka naye, kapelekwa asubuhi.
Kwani Kayoko nyinyi si mmemfukuzisha kazi?
Nani?
Kwani sisi si nyinyi hapo?
Baada ya nini?
Baada ya kumpa hela nyinyi aje atoe goli la wasiwasi.
Baada ya nini? Baada ya nini?
Si nyinyi hapo?
Kwani refa ndo alichezesha peke yake?
Ah, wewe goli nyinyi habari zenu sisi tunazo.
Refa ndo alichezesha peke yake? Katanga Huseni, Shekhe Katanga Huseni kajivunja asubuhi ya leo baada ya kutoka naye basi moja kutoka Tabora kwenda naye Manyara.
Goli taarifa zenu nyinyi tunazo.
Walitoka naye basi moja.
Kwa walimpa lift.
Shekhe kakaa ndani ya basi la wachezaji.
Sisi hatujapanda basi, tumeenda na ndege.
Nisikilize mimi. Sawa? Kafika pale nia yake kwenda kuwaua Singida Fountain Gate. Umeelewa? Lengo ndo lilikuwa lile. Asubuhi tu tamko limetoka, nyie tabia zenu za Dubai tayari zishafika kwa rais wa TFF. Mnamchafua rais wa TFF. Mnajulikana mnafanya maovu. Mnafanya madudu. Mpira tunataka uchezwe. Kila siku sinaongea mimi.
Haki bini yake.
Si kila siku nasema Simba wakicheza mechi zao zina mashaka. Hawachezi mpira, wanacheza nje na marefali.
Refa wa leo vipi huyu ambaye amebadilishwa Mwandembwa?
Anamsikiliza.
Godi, refa huyu ambaye amebadilishwa.
Namsikiliza.
Nakupa sasa hii. Huyu refa unayemwona leo kachezesha mechi ya Simba. Kaingia asubuhi ya leo. Mimi si niko hapa, mimi si niko da. Lakini nakupa taarifa za kule Manyara. Refa kaingia asubuhi kutoka Arusha, huyo katoka Arusha huyo. Kuvushwa Manyara pale karibu. Kachukuliwa refa kwa siri na rais wa TFF, kapelekwa pale, wale sikalia kapeleka refa. Nenda kachezeshe mpira wa haki bin haki, usimuonee mtu.
Goli nikuulize swali.
Hawa amba wakawa wanategemea force official kwa sababu walikuwa naye wiki nzima.
Goli.
Ndo kanyanyua bango lile dakika 9 mpaka dakika anamkolomea refa mwenzie anamwambia apeleke mechi mpaka 120.
Goli kuna swali nataka nikuulize. Kuna swali nataka nikuulize. Ingetokea Chasambi asingejifunga lile goli, wewe ungesemaje kuhusu ile refa?
Kwanza cha Sambi
Ah, ngoja. Swali tu nimekuuliza rahisi. Wewe unasema refa akabadilishwa.
mechi si bado ilikuwa inaendelea.
Ah, wewe umesema nisikilize, sikia swali langu.
Mechi si bado ilikuwa inaendelea.
Wewe umesema kocha akabadilishwa, refa akabadilishwa kwa sababu kuna mipango imefanyika.
Ndio.
Ingetokea Chasambi asingejifunga lile goli lile.
Asinge.
Asingejifunga.
Ungejua goli Yanga anaongea nini?
Wewe lile goli mngesemaje nyinyi?
Asinge, ungejua goli Yanga.
Nyinyi maneno hayaishi.
Asinge.
Godi, godi, godi nisikilize.
Mimi nimeangalia mpira hapa. Nyie si nimewaambia mimi nimewaalika hapa njooni tuangalie mpira pamoja.
Ah, goli mimi najua ulipo. Goli hujaenda kokote najua ulipo.
Wewe unanijua mimi?
Ah, najua ulipo.
Mimi shughuli yangu sio ndogo. Nikiamua jambo yangu mimi namaliza na bado sijamaliza. Hawa mimi mpaka nenda nao kwenye dabi na alama 4 juu yao. Hiyo nakupa mimi.
Sawa, lakini kumbuka ulikuwa na 5.
Chukua, hatufiki dabi.
Goli ulikuwa na 5. Ulikuwa na umenizidi pointi 5 nalikumbuka mwaka huu.
Mwaka gani? Mwaka jana.
Huu raundi.
Huu 2025.
Ah, raundi hizi ya kwanza.
Wewe umesahau mwaka huu 25.
Ah, sio mwaka, msimu.
Mwaka gani?
Wewe goli unachanganya mwaka na msimu.
Mbona nimekuwa mwaka gani?
Msimu wa kimpira mwaka mmoja, mwaka ukibadilika.
Mwaka gani wewe unasema nilikuwa nakuongoza?
Msimu huu.
Mwaka jana hiyo.
Msimu huu.
Mwaka jana 24 mimi ndo nilikuwa nakuongoza kwa alama 5.
Wewe goli ujue kuna mwaka.
Wewe 25 nimekushusha.
Goli bwana ndio shida yako mpira hujui yani goli msimu.
Sasa ndo unataka kuniambia sasa kileleni ndo amshuki tena?
Shekhe, unaijua Yanga wewe? Hivi unaijua Yanga? Sasa hivi tunataka kelele za GSM ananunua ligi. Ndio tunayosubiri. Yaani mimi niko hapa tayari nasubiri kelele za makolo madunduka yakianza kusema GSM ana timu 8, 9, 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yaani ndio kelele ninazosubiri.
Kwa nini hamnunui mechi?
Na unataka kujua hizo kelele zinaanzia wapi? Kuna mechi inakuja tena. Mimi siwaachi, hawa siwaachi. Haki ya Mungu nakwambia, siwaachi hata hawana uwezo huo.
Kazi wanayo. Kazi wanayo.
Yaani walipokuwepo wanajua wao kuzunguka. Si tulizunguka miaka 90. Rais Manji. Umeelewa? Wahindi sisi tunawajua tabia zao, sisi tumeishi nao pale. Wewe unafikiri sisi tulikuwa na mwindi mmoja? Tulichakana Wahindi hawa,
Kwa hiyo
Kwa hiyo marefa
matajiri wa Yanga.
mshajua sehemu yao walikuwa wapi wanawazidi.
kelele za marefa.
Chukua tajiri kama GSM anakuambia tengeneza timu, nunua watu, cheza mpira. Matajiri wa Kihindi dhuluma sana. Mimi nawajua. Njia zao najua.
Ndio maana tulivyotegesha mtego wamenasa.
Sana nao kazi.
Wao unajua wamenasia wapi? Hao wamenasia Dubai. Watafute mbinu nyingine ambayo wanaitafuta, tunajua kivyatu hapa hatua inayofuata tunaijua. Sisi tunajua. Yaani hapa sisi tunachowaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe macho, tieni watu wenu wa TAKUKURU kwenye mpira muone kama mjanasa watu. Mtawanasa tu. Sisi tunawajua, kuna watu walisema ambao wamegonga misumari.
Janja rudi kule unakotoka tofauti.
Si wamesema pasipoti zao wamegonga walienda China. Alafu hilo swala unajua tunalifuatilia, wasijue labda hatujui. Sisi tunajua ujue. TFF mkae macho, rais wa shirikisho. Wale watu waliokuambia wameenda China wale. Pasipoti hawajakuletea wakuletee, kagua mihuri. Walikoishia sisi tunajua shekhe, tunajua mpira huwezi kwenda hivyo.
Godi.
Hii ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Godi, matokeo yamekufurahisha sana.
Vibaya mno. Vibaya mno. Alafu mpira nilikuwa nauangalia kwenye karai. Mimi nilikuwa siangalia mpira kwenye TV, mimi nilikuwa naangalia kwenye karai.
Eh?
Umeona wachawi.
Vibaya mno.
Eh.
Mpira umeisha, yani mimi nimejua mpira umeisha dakika 30 zilizopita.
Eh.
Ndio huku nyuma nasikia kipenga. Yeye anaongeza dakika, nikamwambia weka hata siku mbili. Weka hata siku mbili.
Do. Eh.
Wacheze tu.
Godi, nataka kusema mnacheza mechi zao.
Eh.
Hawa. Hawa. We hawa.
Wewe hawa wewe. Mimi sio hawa, nisikilize wewe.
Hawa, si ndio hawa?
Wewe yani wewe wewe si mama yetu.
Si janchazi hawa. Wewe janchazi hawa.
Ngoja Godi. Wewe si wa kwanza kuzaliwa.
Shekhe. Hawa watoto kwenye mpira.
Wewe mama yetu.
Kwenye mpira watoto sana, watoto sana. Yaani nikwambia watoto makolo, mpira sisi ndio wa kwanza kuucheza nchi hii. Yaani hayo makombe unaona yaingia pale yako 30. Hawa hata harufu ya 25 hawaijui. Harufu ya 25 hawaijui. Sisi ndio mabingwa wa mpira wa nchi. Mpira huu wa Tanzania unautegemea Yanga. Yaani bila Yanga huwezi kwenda.
Kwa hiyo Godi ubingwa msimu unachukua.
Tena mara nne full.
Sikiliza Godi.
Sio huu. Mimi nabeba mpaka 2030.
Godi sikiliza.
Niko hapa
Godi, Godi.
Hii mechi ya leo tumeteleza.
mpaka 2030.
Godi, mimi nataka nisikie kutoka kwako baada ya kauli wa kocha kwenye press, baada ya kusema bwana yeye ni fan wa Simba.
Unprofessional.
Eh?
Unprofessional kabisa.
Lakini ametoa game ngumu.
Yaani narudia tena ni unprofessional.
Lakini ametoa game nzuri.
Awalotoa game wameamua kucheza wachezaji, sio yule kamkumbe. Yule mwalimu kafanya unprofessional. Sio kwamba hatujui Juma Mgunda ni shabiki wa Simba, lakini hajawahi kuzungumza maneno ya kipuuzi kama haya. Yale ni maneno ya kipuuzi. Sio kwamba hatuwajui makocha ambao kina Baba Isaya ni mashabiki wa Yanga. Sio kwamba hatujui, tunajua. Kwani Rais Karia anavyosema yeye Coastal Union, wewe unaamini ni kweli Coast? Wewe unajua kwani hajui professional yake inamhitaji nini kwenye mpira wa Tanzania? Shekhe, unapopewa nafasi ya kuwa mwalimu leo unaweza ukaniambia Frank Lampard anafundisha, si ndio, vilabu vingine, lakini tunajua Lampard ni Chelsea wa kutupwa, lakini hawezi kuzungumza ushabiki wake tena. Tunaelekea siku ya mechi, unaenda kuongea upuzi kama mimi kwangu ni professional, na ndio maana anatakiwa yale maneno yake atokeze tena mbele, akili kwamba alikosea, kaukosea mpira wa Tanzania, na kama ingekuwa sehemu nyingine wangemchukulia hatua.
Yes, mmemtuma yule.
Hili jambo aliangalie tena kwa makini, yule anatakiwa kuchukuliwa hatua, hatua kali. Huwezi ukawa kwenye Premier League, kocha wa Premier League unaenda kusema wewe ni shabiki wa timu ambayo mechi unaenda kucheza kesho. Hilo jambo haliwezekani. Mwazini jamani, mwazini, Allahu Akbar.
Alikushangaza sana.
Godi, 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 Godi.
She.